Wal afdal, na lililo bora zaidi, an yusama ma'ahu, ifungwe siku hii pamoja nayo. An yusama ma'ahu, ifungwe pamoja na siku hii, ifungwe al-yawm at-tasi', ifungwe na siku gani? Siku ya mwezi 9. Ifungwe pamoja na siku hii na siku ya nini? Mwezi 9. Ndio ile bora zaidi. Maana yake ufunge mwezi 9, ufunge tarehe 9 ya mfungo 4 na tarehe 10 ya mfungo 4. Ndio bora zaidi. Fa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas Allah mwenye radhi na baba yake, qala, amesema hina sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati alipofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam yauma Ashura, siku ya Ashura, wa amara bisiyamihi, kisha akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watu waifunge siku hiyo ya siku ya 10 ya mwezi wa mfungoni. Qalu, wakasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, masahaba wakamwambia, innahu, hakika ya siku hiyo, yaumun, ni siku ambayo tuadhimuhu alyahudu wan-nasara, ni siku ambayo wanaiadhimisha na kuitukuza Mayahudi na Manasara wa Kristo. Kwa masahaba wakaenda kumlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni siku ndiyo ya Rasulullah, lakini ni siku ambayo wanaiadhimisha Mayahudi na Wakristo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha kana al-aam al-muqbil, pindi utakapokuwa au pindi itakapokuwa mwaka unaokuja, insha Allah, Allah akitaka nikiwa hai, sumna al-yawm at-tasi', tutafunga siku gani? Tutafunga tarehe 9, tutaanza kufunga mwezi 9 kisha tufunge mwezi 10. Qala, akasema falam yati al-aam al-muqbil, haukuja mwaka unaokuja, haukufika tena, hatta tuwafia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka akafanya nini? Akafishwa, akafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeeleweka? Kwa ile bora zaidi ni kufunga nini? Mwezi 9 na 10. Naam, tayib. Tamam, barakallahu fikum. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza masahaba na Waislamu wa khalifu Mayahudi na Manasara. Na mimi niliwahi kuambia, na huo ndio Uislamu. Katika kila jambo ambalo Mayahudi na Manasara wa Kristo walikuwa wakilifanya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya nini? Akilikwepa ili kutofanana na wao katika mavazi yao, katika vyakula vyao, katika maneno yao, katika maisha yao, katika ibada zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam zote aliwakhalifu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza masahaba, akamwambia Allah insha Allah akinifikisha mwaka unaokuja mimi nitafunga mwezi 9 na mwezi 10. Waliqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema la in baqitu ila qabili, kama nitabakia mpaka mwaka unaokuja nitakuwa hai mimi, la asumanna tasi', nitafunga mwezi 9. Kama mimi nitakuwa hai mpaka mwaka unaokuja nitafunga mwezi 9, nitaanza mwezi 9 mpaka mwezi 10. Lakini maal asaf Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Kwa hapo sisi tunasema inabakia nini? Hii nini? Ni sunnatun qawliyatun, ni sunna ya mazungumzo. Mtume tayari ameshazungumza, kwa hiyo tutafanya nini? Bado tuifanyia kazi sisi. Wadhālika, na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo, limukhalafati alyahud, kwa ajili ya kuwakhalifu Mayahudi, hina kanu au haithu kanu, muda wa kuwa wao Mayahudi ilikuwa yaktasiruna, wanafupika wao, wanajifupiliza ala siyami al-yawm al-ashir, kufunga tu siku ya mwezi 10 peke yake, fakat peke yake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwa khalifu Mayahudi na Manasara ambao walikuwa wakiadhimisha siku hii, kadhalika Mayahudi na Manasara au Mayahudi ambao walikuwa wakifunga siku hii peke yake. Na wao walipoulizwa kwa nini mwafunga siku hii, wakasema huwa al-yawm alladhi, ni siku ambayo naja Allahu Musa ala Fir'auna, ni siku ambayo Allah alimuokoa Musa dhidi ya adui wake Firaun.
Akamwangamiza. Ndio maana sisi tutafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Kwa sisi tutafunga, lakini tutafunga mwezi 10 kadhalika na mwezi 9 ili kuwakhalifu nyinyi. Yaqulu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Ibn Abbas Allah miradhi na baba yake, khalifu alyahuda, nendeni kinyume na Mayahudi, wasumu tasi' wal ashir, na mfunge mwezi 10 na mwezi 9. Sawa, hii ndiyo iliyo bora zaidi, mfunge mwezi 10 na mwezi 9. Sawa ya jamaa, tumeelewana Waislamu? Tufunge mwezi 10 na mwezi 9. Hichi ni Kiswahili, watu wengine hawaelewi Kiswahili hichi. Tufunge tarehe 10 na tarehe 9 ya mfunguo 4. Waman sama yauma ashura munfaridan, na yeyote atakayefunga siku ile ya mwezi 10 peke yake tu akafunga, fala yukrahu dhalika fi haqqihi, haichukizwi jambo hilo katika haki yake, halichukizwi katika haki ya kufunga hiyo tu, haichukizwi. Japokuwa baadhi ya wanachuoni hajaelezea, baadhi ya wanachuoni karahu baadhi ulama, baadhi ya wanachuoni wanaona ni makuruhu kufunga siku ile tu, lakini rakhasa baadhi ulama, wakadhalika baadhi ya wanachuoni wameruhusu kufunga nini siku moja peke yake, kwa sababu watu wengine wanajulikana wavivu, ukijambia afunge siku mbili aingia mitini. Kwa hiyo haya, hiyo moja funga. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yasumu al-yawm al-ashir, ilikuwa akifunga mwezi 10 ya mfungo 4 fakata peke yake, mwanzo ilikuwa akifanya hivyo, na kisha akatamani afunge mwezi 9, lakini hakufanya nini? Hakufika katika mwaka uliofuata, ila amata, mpaka alipofanya nini? Mpaka alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofariki ilikuwa afunga ile mwezi 10 tu, hakuwahi maskini. Walidhalik, na kwa ajili hiyo, qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani qaddasa Allah ruhahu wa nawwara darihahu, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi al-Hanbali katika kitabu Ikhtiyarat Ibn Taymiyyah al-Fiqhiyya, yako maneno haya, sema wasiyamu yaumi Ashura, na kufunga mwezi 10 siku ya Ashura peke yake, kafaratu sanati, hii inafuta madhambi ya mwaka mmoja mzima. Wala yukrahu, wala haichukizwi, ifraduhu bisawm, kuipwekesha kwake, kuifunga peke yake kwa kufunga haichukizwi, kwa sababu ni jambo ambalo wanachuoni wanafanya nini, wametofautiana. Baadhi ya wanachuoni wanaona ni makuruhu kufunga siku moja peke yake, lakini baadhi ya wanachuoni wanafanya nini, wameruhusu kufunga, akiwemo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Illa, anasema Sheikh, illa isipokuwa anna al-aula, iliyo bora zaidi, wal afdal, na mzuri zaidi, wal akmal, na kamilifu zaidi, ma taqaddama, ni ile ambayo imetangulia, wa huwa nayo ni ipi? An yusama ma'ahu al-yawm at-tasi, ifungwe pamoja nayo hiyo siku gani? Siku ya 9 ifungwe pamoja nayo ile mwezi 10 ifunge na mwezi 9. Hii ndio iliyo bora zaidi, hii ndio afdal. Sawa, hoja tufikie mpaka hapo katika hiyo nukta. Wa idha kana hadha, na itakapokuwa jambo hili, wa idha kana hadha sha'nu hadhihi al-ayyam, na itakapokuwa hili ndiyo shan, ndio yani utukufu wa jambo hili na ubora, afwan, wa idha kana hadha sha'nu hadhihi al-ayyam, na itakapokuwa ndio yani utukufu wa masiku haya na jambo na shani yake na uzuri wa masiku haya, falmutaakkadu, sawa, falmutaakkadu fi haqqi almuslim, jambo ambalo lenye kugogotezwa na kuhimizwa katika haki ya Muislamu, alijtihadu fil qiyam, kujitahidi katika kusimamia biwadhifatiha, yani wadhifa wake, kazi yake, masiku hayo atakiwa uyasimamie. Ndio maana hiki kitabu yenyewe chaitwa nini? Wadhifatul muslim fi shahri llahi muharram, kazi ya Muislamu katika mwezi wa Allah mtukufu ambao ni Muharram. Wadhifa ni kazi, na yule mfanyakazi ni hivi muwadhafun, mfanyakazi.
Kwa hiyo watakiwa uyasimamie katika kufanya kazi, katika kufanya ibada, uyasimamie masiku haya. Waman alima Allahu minhu, na yule ambaye Allah atajua kutoka kwake alhirsa, anapupa ala dhalik, kuhusiana na jambo hilo la kufanyia kazi masiku haya matakatifu, aanahu, Allah atamsaidia mtu huyo katika kufanyia nini? Kusimamia kufanya amali katika masiku haya. Wawaffaqahu, na Allah atamwafikisha katika kufanya kazi, katika kufanya ibada masiku haya. Wasaddadahu, na Allah atampatisha. Wasaddadahu, au ni maana yake Allah atafanya hapatie katika khairi, ndio saddad. Musaddad ni yule ambaye mwenye Allah kumpa taufiki katika kupatia mambo. Kwa hiyo ni siku muhimu sana katika mwezi huu wa mfungo 4, tujitahidini kufanya ibada.